Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo katika pitapita zetu za hapa na pale kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumekutana na posti moja ama tweet moja ya mbunge wa jimbo la Mtama, Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Nape Moses Nnauye. Na hii ni tweet yake ambayo anampongeza waziri wa masuala ya muungano na mazingira January Makamba, ni kufuatia sakata lile la kupigwa marufuku kwa mifuko ya plastiki. Katika tweet yake mbunge Nape Moses Nnauye ametweet kwamba namna wewe na wenzako mlivyosimamia swala la mifuko ya plastiki ni mfano tosha kwa utofauti kati ya kuongoza na kutawala. Hongera sana. Namna wewe na wenzako mlivyosimamia swala la mifuko ya plastiki ni mfano tosha wa utofauti kati ya kuongoza na kutawala. Hongera sana. Nape Nnauye amempongeza Waziri January Makamba kwenye tweet yake hiyo. Na kuna tweet nyingine ya Godbless Lema pia, lakini wacha kwanza tuone baadhi ya maoni kutoka kwa wadau wanasema kitu gani. Kama ambavyo nimesema, ujumbe wake huu bwana umechangiwa na watu wengi kweli kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Ben, anasema mkiamua mbona mnaweza kabisa na Mungu atakuwa upande wenu. Alafu Sina anasema kama umetuonyesha kiongozi, kwa nini usingetupa na mfano wa watawala ili tujifunze vizuri ili somo? Alafu kijana wa bibi anasema haha, tuvumilie posti ijayo. Mwingine anasema, anaitwa Mpemba Haki, anasema yani mmekuwa wageni ndani ya CCM, poleni. Alafu Vitas Nkuna anasema kukatwa na kukatakata ni polepole voice in polepole voice in clip safi. Haya, Precious Antidius anasema watamwharibia muda si mrefu, wakishajua anang'aa watamwharibia kazi hiyo. Angepewa Kigwangalla ingekuwa mabango tupu. Of course sijaelewa point yake ya msingi alikuwa anamaanisha nini, lakini ni miongoni mwa comment kwamba hiyo nafasi angepewa mheshimiwa waziri, yani angepewa hiyo kazi angepewa waziri Kangi au anaitwa Hamis Kigwangalla, ambaye ni waziri wa mambo ya utalii nchini Tanzania, kwamba ingekuwa mabango tupu. Au pengine kwa sababu mheshimiwa Kigwangalla ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa kijamii na vitu vyake huwa anaonyesha. Haya, tukiachana na baadhi ya hizo comment za wadau kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, wakikomenti posti hiyo ya Nape Nnauye, ngoja tuone pia Godbless Lema kama alivyosema, naye amewahi kumpongeza January Makamba. Anasema kauli ya Mheshimiwa January Makamba ya serikali kuleta utaratibu kanuni za kuzuia matumizi ya mkaa kuni katika taasisi binafsi serikali ni jambo muhimu kwa vizazi vya taifa. Dunia inapongeza maamuzi haya japo kuwa yamekuwa kwa kuchelewa kulingana na uharibifu wa mazingira yetu kwa sasa. Kauli ya Mheshimiwa January Makamba ya serikali kuleta utaratibu kanuni za kuzuia matumizi ya mkaa kuni katika taasisi binafsi serikali ni jambo muhimu kwa vizazi vya taifa, dunia na dunia linapongeza maamuzi haya japo kuwa yamekuwa kwa kuchelewa kulingana na uharibifu wa mazingira yetu kwa sasa. Hiyo ni baadhi ya tweet ambayo aliwahi pia kuitweet Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa jimbo la Arusha mjini, akizungumzia ishu hii ya mazingira, kwa sababu mifuko hii inaharibu mazingira, halikadhalika ukataji wa miti hovyo ambayo inaleta mkaa na pia kuharibu mazingira, na matumizi yake kwa wingi pia ndiyo inaleta athari ya mazingira. Ndio maana hata Waziri January Makamba akapiga marufuku hili swala ama akaleta kanuni ambazo zinazuia matumizi ya mkaa katika taasisi binafsi za serikali, ambalo pia linaelezwa ni jambo muhimu kwa sababu mazingira yanatakiwa kutunzwa vizuri. Kwa hivyo ameungana na Mheshimiwa Nape Nnauye kumpongeza waziri huyu katika tweet yake hiyo. Hivyo naye akapata comment kadhaa. Anasema, anaitwa Ben Bella, anasema mbadala wake ni nao kaleta kanuni ya upatikanaji wake, au hilo halijaliona, msiwe mashabiki kwa kuwa mnaishi mjini mjue kwamba ameshaleta mbadala wa hizo kuni na nini na nini. Huyu anahoji hapa Ben Bella. Alafu Zabloni Mgonja anasema matamko haya yanapokuja yawe na suluhisho basi mbadala ijulikane. Unapotoa tamko bila kuleta alternative unadanganya. Alafu Bwana Hatibu anasema ila matokeo yake ni ongezeko la gharama, nadhani kwa anamaanisha za maisha. Sidhani kama Mtanzania kaandaliwa kwa hili ili mheshimiwa kaandaliwa kwa hili Mheshimiwa Mbunge Mbwana Khatibu aliweza kutoa maoni yake hapo. Sasa bwana, msingi wa taarifa hii ni pongezi ambazo zimetolewa na mbunge wa Mtama CCM Nape Moses Nnauye kwenda kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira January Makamba kwa jinsi ambavyo aliendesha kampeni ya marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki ambao pia umeibua mjadala. Ndivyo nilivyokufahamisha mwanzoni kwamba Nape ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii taarifa hiyo na akaambatanisha picha yake akiwa na January Makamba wakiwa wamevalia mashati ya rangi ya kijani yanayotumiwa na CCM na kuandika namna wewe na wenzako mlivyosimamia swala la mifuko ya plastiki ni mfano tosha wa utofauti kati ya kuongoza na kutawala. Hongera sana. Itakumbukwa kwamba Waziri January Makamba ameongoza kampeni hiyo ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa bungeni miezi kadhaa iliyopita, akisema kuanzia Juni mosi, kwa maana ya majuzi, itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubeba bidhaa ya aina yoyote na matumizi yake yatakoma Mei 31, 2019, na tayari tarehe hiyo tushaivuka na matumizi ya mifuko hiyo imeshakoma na sasa ni mwendo wa mfuko mbadala. Bwana, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ya Nape Moses Nnauye na hata kwenye tweet ya Godbless Lema na hiki ambacho pia amekifanya Mheshimiwa Waziri January Makamba? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.